Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Jumatano ya Januari 25, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianzia hapa nyumbani, klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan itawasili nchini leo Januari 25 kwa ajili ya kuweka kambi na kujiandaa kwa michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Simba watakuwa wenyeji wao. Wakiwa nchini Tanzania, Al Hilal watacheza michezo mitatu ya kirafiki. Mchezo wa kwanza watacheza dhidi ya Namungo FC, mchezo wa pili dhidi ya Azam FC na watatu dhidi ya wenyeji wao klabu ya Simba, na ndio utakuwa mchezo wa mwisho utachezwa Februari 5, 2023 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwingineko, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema ripoti ya daktari inaonyesha nyota wao mpya wa kigeni Kennedy Musonda hajaumia sana licha ya kutoka uwanjani akiwa anachechemea katika mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Kamwe aliongeza kusema wachezaji wote wapya waliowasajili wameenda kufanyiwa vipimo na kuangaliwa utimamu wao kabla ya kuendelea na michezo inayofuata. Na upande wa kiungo wao Khalid Aucho ameanza hatua ya kwanza ya kurejea kwenye utimamu wake chini ya kocha wa viungo akianzia gym kabla ya kurejea uwanjani kwa ajili ya mazoezi ya pamoja na timu. Na kuhusu mlinzi wa kati Mamadou Doumbia anasema kila kitu kiko sawa ila juzi ya kucheza sababu hakufanya mazoezi na timu. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza nani alitoa tuzo ya golikipa bora kwenye michuano ya soka ya Kombe la Dunia 2018? Na jibu ni golikipa bora wa Kombe la Dunia 2018 alikuwa ni Thibaut Courtois wa Ubelgiji. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Philip David, Brian Felix na Kevo OG. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza kabla ya kujiunga na Yanga, Mamadou Doumbia alikuwa akicheza timu gani na ya nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Newcastle United sasa wana faida ya mchezo mmoja kuelekea fainali ya kombe la ligi Carabao Cup baada ya kushinda mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya kwanza kwa goli 1-0 dhidi ya Southampton usiku wa jana wakiwa ugenini. Sasa Newcastle United wanahitaji angalau sare tu katika mchezo wa mkondo wa pili ili kufuzu hatua ya fainali ya kombe la ligi Carabao Cup. Mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya pili utapigwa leo majira saa 5 usiku ambapo mashetani wekundu Manchester United watakapoumana dhidi ya Nottingham Forest. Na kunako tennis, Magda Linette aliendeleza ndoto yake ya kushinda taji la Australian Open baada ya kumshinda Karolina Pliskova kwa alama 6-3 na 7-5 na kutinga hatua ya nusu fainali. Linette, raia wa Poland anayeshika nafasi ya 45 kwa ubora duniani, hakuwahi kupita zaidi ya raundi ya tatu kwenye michuano ya Grand Slam katika michuano yake 29 aliyoshiriki. Linette mwenye umri wa miaka 30 sasa atacheza na mshindi wa mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya Aryna Sabalenka anayeshika nafasi ya 5 kutoka Belarus na Donna Vekic wa Croatia katika kuwania kufuzu hatua ya fainali, mchezo utakaopigwa Jumamosi ijayo. Kwenye touchline leo tunaangalia suala la klabu ya Al Hilal ya Sudan kuja kuweka kambi nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kimataifa.
Bana, klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan inafika nchini hii leo kwa ajili ya kucheza michezo mitatu kirafiki, na wao wanaweka kambi hapa kujiandaa na michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wao wapo kundi B na mchezo wao wa kwanza kabisa itakuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa tarehe 10 au tarehe 11. Maswali ni mengi sana, kwa nini wamechagua kuja Tanzania na wajaenda timu nyingi, mataifa mengine kwenda kuweka kambi? Inawezekana sababu ni kubwa, hasa ushindani wa ligi yetu ambao umeonekana. Tumeona performance ambayo Simba wamekuwa wanaonyesha kimataifa. Kwa sasa moja kati ya stori kubwa pia imekuwa ni klabu ya Yanga, wamekuwa wakifanya vizuri, lakini japokuwa hawatacheza na Yanga, watacheza na Azam pamoja na Namungo na Simba, lakini inawezekana kwa wameangalia maeneo au nchi ambao kidogo watapata mechi ambazo zitakuwa ni fit kuweza wao kuandaa, lakini pia bila kusahau miundombinu. Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo tumekuwa tuna baadhi ya viwanja ambavyo vimekuwa vina ubora wa daraja la juu. Kwa hiyo inawezekana hizi ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zimewafanya wao wamechagua kuja kuweka kambi yao hapa Tanzania.
Na kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.